Huyu labda apambane na wakina nani? Wakina Kayumba, wakina Dogo Janja, yani au ndo saizi yake kwenye Wasafi.
Okay.
Ukirudi kwa upande wa Konde Gang kunaona kaso safi. Wanapigana sana vijembe.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Sasa hivi unaenda mbali, ila wapo wanaorudisha nyuma.
Unaenda mbali lakini kuna wapo ambao wanarudisha nyuma. Naomba nitajie listi ya wasanii wawili wakali ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava uende mbali, alafu nitajie wawili tu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava urudi nyuma.
Alikiba, Diamond. Kweli unaenda mbali.
Alikiba, Diamond ndo anafanya mziki wa Bongo Flava uende mbali.
Ila ukirudi kwa upande wa Konde Gang kunaona kaso safi. Wanapigana sana vijembe
Konde Gang anapigana vijembe. Konde anampiga nani kijembe? Kwanza tuanzie hapo.
na Wasafi.
Wasafi. Ah, sasa kumbe anapigana vijembe kwamba Diamond Platnumz na Harmonize ndo sawa, kwa sababu ndo ma CEO wa WC, wa CEO wa WCB na CEO wa Konde Gang, it means kwamba wao ndo wanapigana
Ila sana sana so sio ni au wafanyakazi wao.
wafanyakazi wao. Ibra bana, Ibra anapiga nani kijembe tu? Labda tujue kwanza kwa upande ambao unazungumzia wewe. Umesema kama mabosi wao wapigani vijembe. Ibra
Ilikuwa zamani lakini sasa hivi naona kama wametulia hivi.
sasa ametulia. Kwa hiyo sasa design kama wameachia wadogo zao. Tuanzie hapo kwa Ibra. Ibra anampiga kijembe nani? Ibra anampiga kijembe nani? Tuzungumze ili pia wengine waweze kutambua kile ambacho tunayafikiria. Ibra anampiga kijembe nani? Labda nikutajia wasanii wawili tu, kuna Rayvanny pamoja na Lava Lava au Mbosso pia tumuongeze hapo. Nani ambaye anapiga kijembe na Rayvanny?
Rayvanny.
Rayvanny. Unahisi kwa nini Ibra anampiga vijembe sana Rayvanny? Kitu gani ambacho kwa upande wako unafikiria?
Hamna, mimi sijui, ila sijui kwa sababu gani.
Na kupitia nyimbo au kupitia status zile au kupitia caption mbalimbali, wewe umeona wapi kwamba Ibra anampiga kijembe Rayvanny?
Sana sana nyimbo hata hizo naniliu hivyo hivyo pia.
Naomba nitajie nyimbo moja ambayo naona kabisa hili dongo linaenda kwa Rayvanny hili. Yeah.
Haya kuhusu.
Haya kuhusu. Sasa lakini tunaambia kwamba Rayvanny ndo alianza kumchokoza nanili Harmonize.
Basi angetulia. Angekuwa na akili angekaa kimya, asingemjibu.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ukijibu unaonekana mpumbavu, kwa hiyo angekaa kimya.
Lakini pia tunaambiwa kwamba katika industry ukitaka kufika mbali lazima ujishindanishe na mtu ambaye kakuzidi kilomita nyingi mradi uweze kufika kule. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Kwa vitu vya maana basi.
Anashindana kwa mziki Ibra jamani, au unaonaje?
Yaani kwa mashindano yake sio, yani kashindana vibaya. Wangeshindana kwamba kutoa nyimbo kali. Ni sasa unatoa nyimbo kupiga vijembe, hapo pia mnashindana.
Ibra katoa ngoma ambayo inaitwa Jipinde. Wewe umeisikiza vizuri?
Sijasikiliza.
Jipinde ya Ibra hujasikiliza?
Sijasikiliza.
Huifahamu?
Naisikia ila sijawahi kusikiliza kwamba kukaa nikasikiliza.
Yaani kumbe ushasikia lakini hujawahi kusikiliza.
Yaani nasikia tu watu wanasema Jipinde lakini sijawahi kukaa nikasema naisikiliza.
Unadhani kwa nini labda sababu kubwa ambazo labda zinakufanya uweze kumzungumzia Ibra kwamba ni mtu ambaye anachangia mziki wa Bongo Flava kurudi nyuma, tukiachana madongo, vitu vingine ambavyo vya ziada ambavyo unaviona kwamba hajui kuimba, hana mziki wa kuweza kufikisha mziki wake mataifa, au kwa upande wako unaona kipi ambacho
Kiukweli kuimba anajitahidi, sio ajui, anajitahidi.
anaimba sana,
Anajitahidi ila bado hajafika.
anajitahidi Ibra kwa
Aongeze bidii.
aongeze bidii? Sawa, huo ni ushauri mzuri. Ibra kwa haraka haraka unaweza kumkompea na nani katika mziki? Yaani kwamba Ibra apambane na huyu, huyu ndo size yake. Nitajie msanii ambaye unahisi kwamba anaweza akapambana na Ibra fresh.
Huyu labda apambane na wakina nani? Wakina Kayumba, wakina Dogo Janja, yani au ndo saizi yake kwenye Wasafi.
Okay. Kwa upande wako natamani kujua mengi sana kutoka kwako kwa sababu una kitu ambacho umekizungumzia vizuri kabisa. Umesema Ibra labda aweze kushindana na Kayumba, aweze kushindana na nani mwingine mtaja?
Na Dogo Janja.
Lakini tukienda
Oh, chini chini kidogo. Au saizi.
katika uhalisia, ngoma ya Ibra mpaka sasa na jumla ya views kama milioni 1 na pointi kadhaa. Lakini tukienda kuangalia hao wengine ambao waweza kuwataja ni kama bado wako chini. Unahisi kwamba kitu gani ambacho kinafanya Ibra aweze kuwa katika sehemu ile ambayo aliyopo?
Anajitahidi kuimba.
Okay, sawa.
Tukienda kwa Kayumba, una YouTube hapo, tunaweza tukaingia tukamwangalia Kayumba na Ibra, tuangalie ili twende kwa vithibitisho vizuri kabisa. Bana, hapa tunaangalia, tunaingia kwa YouTube then tuangalie kwamba Ibra na Kayumba nani ana views wengi, lakini pia utofauti wao uko vipi, then tujue kipi ambacho kinamkwamisha Kayumba au kipi ambacho kinamkwamisha Ibra. Bana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Ibra saizi zake ni Kayumba.
Hawezi kubishana na Rayvanny.
Rayvanny mtu mwingine.
Atashindwa tu.
Baba Paula, siku hizi watu wanamuita Baba Paula.
Baba K.
Baba K, Baba Kijacho. Ah, hili nimepata kwako hili bana. Kwa hiyo unataka kuniambia katika mziki wa Bongo Flava, tukimwongelea Ibra hatupaswi kuweza kumwongelea Rayvanny, si ndio?
Yeah.
Maana najua wadada ndo mnafuatiliaga sana ngoma hizi bana za kubembelezana bembelezana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapenda sana ngoma za kubembeleza bembelezana, si ndio? Maana nimekuja hapa nimesikia ngoma fulani hivi ya kulalamika sana. Hiyo hiyo ya Kayumba. Aya, tumsache basi Kayumba. Tumsache Kayumba kwanza. Ili tuangalie Kayumba, maana naye pia na ngoma yake ameacha muda sio mrefu kafanya na Mario. Alafu tuje kuangalia kwa Ibra. Mfuatiliaji wa King Po TV hapo hapo ulipo, tafadhali endelea kufanya uvumilivu kidogo. Kayumba huyo hapo na ngoma yake ambayo mpaka sasa Kayumba Music. Okay, sawa. Kayumba. Okay. Uvumilivu kidogo wafuatiliaji wangu wa King Po TV, tuweze kupata kila kitu katika usawa uliokamilika kabisa. Ina wiki moja. Ngoma na viewers wangapi? 383,000, si ndio? Aya, Ibra ana milioni 1. Huhisi kwamba Ibra na Kayumba huenda hawatofautia, yani hawafanani ama hawapaswi kuweza kulinganishwa. Na tukirudi sasa kwa Rayvanny, ngoma ya Rayvanny imeweza kupata views milioni 1 na kadhaa katika muda mfupi mrefu kuliko wa Ibra. Huhisi kwamba Ibra anafaa kuweza kufananishwa na Rayvanny?
Hamna, Rayvanny yupo juu sana.
Kweli kabisa. Sawa, tutarudi. Kabisa kabisa kwamba Rayvanny na Ibra ni watu ambao hawezi kufanana kabisa. Anyway, sawa. Naomba neno moja la kumalizia kwenda kwa mashabiki wa Ibra. Neno lolote ile, hata kama wewe sio shabiki yako Ibra. Neno lolote kwenda kwa washabiki wa Ibra. Nini ambao unaweza kuambia?
Hamna, mimi sina cha kuambia.
Huna cha kuambia. Ina maana hata mashabiki nao wapendi.
Sina cha kuambia, sina.
Neno lolote basi pia la kuweza kuambia mashabiki wote wa WCB.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Bana, wewe WCB kindakindaki. Anyway, sio mbaya. Basi mimi nashukuru kwa time yako. Nadhani kama next time kama utafika tena hapa tutapiga story, tutaangalia mtazamo wako. Inawezekana ukabadilika bana, labda kamia tena kwa Ibra ama kwa Angela, vitu kama hivyo hapo. Anyway, mfuatiliaji wa King Po TV, tafadhali sana usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, mambo kae bulbul, itakuwa hivyo yani, itakuwa hivyo.